Kuna kitu Mungu aliongea. Alimwambia Myahudi, nitakutangulia, utakuwa na utisho. Wewe ukitokea bahala, magoti na miguu ya wanadamu itakuwa inagongana. Ee Israeli, hii dunia imebebwa na uchawi mwingi sana wa shetani. Uchawi ndio unaongoza dunia. Ndio maana wale ambao hawana Yesu, tia Yesu sio Yesu huyu wa dini, Yesu huyu ninayemsema mimi wa Biblia. Kuishi naye. Sasa kuna hali wao wanaijua Mwafrika kwa nguvu zao za giza za uchawi wao. Uchawi sio wa matunguli, uchawi kwa aina nyingi, uchawi wa kwa 17, kwa 18, kwa uchawi aina nyingi. Wanajua hali ya Mwafrika. Aswe nitakupa upako ambao sio Mwafrika au sio wa kwao. Kwa hiyo Mwafrika akikuona anashindwa kukariri. Mjapani akikuona anashindwa kukariri. Yoyote yule. Ni ile neema ambayo Mungu alimwambia Abraham, utakuwa juu ya mataifa yote. Utakuwa juu ya mataifa yote na makabila yote. Sasa ni sayansi ya ndani sana. Ya ndani sana. Ndio maana Paulo alikuwa mjinga katikati ya magereza, alisema namjua niliyemwamini. Katikati ya maaskari anasema najua namjua niliyemwamini. Wanakata kichwa anasema pote mbali na hiyo na taji. Hamniui sababu mna nguvu, mnaniua sababu wakati umefika tu. Ningekuwa na nguvu mngeniua siku ile gerezani. Ningefia gerezani siku ile. Au mngeniua siku ile mlionipiga mawe. Unajua Paulo alipigwa mawe masaa matatu tu ampiga mawe, najua moja na kilo 5 bado hakufa. Leo Paulo alikufa kirahisi tu. Anapeka shingo mwenyewe kwenye kitanzi wanamnyonga. Nini? Anasema ni wakati umefika tu, sio nyinyi. Mimi wakati wangu nilikuwa naomba magereza yanabomoka haya. Nilikuwa naomba mikataba inafunga yenyewe. Leo kwa nini nasalimisha? Imeandikwa maisha ni sadaka, ni kafara ya kanisa lijalo. Kwamba watu wawe tayari kufa kwa ajili ya Injili. Anasema Paulo, mimi ni kama tamasha dunia. Nimetolewa kama tamasha dunia kwa ajili ya wengi. Paulo anasema. Wewe ufikiri kwa nini jamaa wale wanamnyonga? Sasa tu au Petro. Petro alimnyonga vibaya kabisa kabisa. Walimsulubisha mtumishi wa Mungu huyu. Kwa nini Petro wewe ndio ulikuwa unaomba mpaka minyororo inakatika yenyewe? Leo mbona uombi? Wale malaika wako wapi waliokutokea Mathayo Mitume 5? Maana kuna wakati Petro milango tu mmemfunga, mlango tu unafunga anatoka huyo. Hivi unaelewa mtu wa Mungu? Leo anasulubishwa kichwa chini nini? Mungu ana mambo yake. Mungu ana mambo yake. Kwamba sasa Petro kubali kufa tu kisaini namna hii. Wale wazee leo kina Petro, kina Paulo walivunja ile mangome yote, dunia imesalenda. Ikapewa ridhaa inaitwa uhuru wa kuabudu. Ilikuwa miaka 300 ya giza la kanisa, miaka 300 toka Yesu mpaka Nero. Walikufa kibao watu wa Mungu wengi kabisa kabisa. Lakini Mungu mwenyewe wa mbinguni akaja kuhubiri injili mwenyewe kirahisi kabisa, very simple like this. Mungu alikuja mwenyewe, Mungu wa mbinguni wa ajabu. Wanauawa watu wa Mungu na utawala wa Warumi, Roma Empire inawaua Kristo bila huruma. Wengine wanaliwa na simba, wengine wanachoma moto. Lakini wanasema kadiri ambao walikuwa wanawaua ndivyo wanazidi kuongezeka wa Kristo. Baba alikuja mwenyewe, mtukufu wa Abraham, kuhubiri injili kwa njia zake mwenyewe. Constantius, jemedari wa jeshi la Warumi, anakwenda katika mji mmoja, analala pale kwenye nyumba ya wageni. Baada ya vita, anamuomba baba wa nyumba ile, nitafutie binti moja leo nilale naye. Yule mzee akaona mtoe binti yake. Yule governor, yule bwana usiku ule baada ya kulala na yule binti akaota ndoto za ajabu za mizimu za kutisha, akasikitika sana. Akaamka asubuhi, akamwachia yule mwenye nyumba ya wageni vazi lake la kijeshi. Anasema baki vazi liwe ukumbusho.
Kizaa mtoto mwanamume basi kaa mheshimiwa, akampa lile vazi. Yule binti ni binti wa Kikristo, wale wanaoteswa teswa. Baadaye aliamua kuwa Mkristo, akabaki na vazi lile. Baadaye akazaa mtoto mwanamume akamwita Konstantino. Miaka 9 baadaye askari wa Kirumi, Roma Empire, Roma Empire ambayo inatawala dunia wakati huo kama Marekani leo, wakapita lile eneo. Mungu alivyo hapo. Kumbe baba anahubiri Injili. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Kale katoto ka Konstantino kanacheza na farasi wale askari wale askari wa Constantius wanacheza naye wale farasi. Askari wakaja, wewe kwa nini unacheza na farasi wetu? Wewe, unajua askari wa Kirumi walivyo. Ghafla binti akaja akamwambia, hey, msimnyanyase mwanangu. Hajui mimi mtoto wa gavana. Yule bwana wa askari baadaye akaenda kule Rumi Kaisari, akampa cheo, akampa ugavana wa jimbo moja. So, hamjui huyu ni mtoto wa gavana? Wale askari wakacheka, pumbavu. Gavana atakuwa mtoto chokolau, hizi chokolau. Mtoto wake kabisa kumzaa mwenyewe. Chokolau. Ngoja nione. Akaenda ndani akachukua lile vazi. Watu wa Mungu, muache pupa. Mungu yupo. Lile vazi mama yule binti akalibeba akampelekea yule. Angalieni vazi na manyota ya kijeshi. Kweli bwana. Hili la jemedali wetu wa zamani Constantius. Wakapeka taarifa, mzee, huku jimbo fulani wanasema kuna mtoto wako, ni kweli? Sasa ni kweli, kuna mwaka miaka 9 iliyopita nilipita huko. Nilala na kabinti fulani. Inawezekana kweli huyu ni mwanangu kabisa, bebeni. Wakabeba. Sasa Warumi wao hawaruhusiwi kuwa na mke wa pili. Ikabidi taratibu zifanyike, awe mke si wangapi kwa mambo ya mila za wazungu zilivyo. Baadaye yule governor akaanza kumpa yule bwana elimu. Mungu ni jana, leo na milele. Vile vile ambao Musa aliutawala, alikwenda kupindua ufalme wa Farao, ndivyo Mungu alipindua ufalme wa Konstantino wa Warumi. Wakamsomesha huko na Wakristo, huko wanamsomesha mama ambaye baadaye atakuwa kwa Mkristo. Wakamsomesha jamaa, jamaa akasoma, akasoma, akasoma. Mwisho akawa mshindi wa vita, akapata kwa Kaisari wa Roma yote, empire yote kwa chini yake. Mama yake sababu alitengwa na Warumi, akaamua kuwa Mkristo. Kwa hiyo jamaa taratibu akawa na mbegu ya Ukristo ndani. Siku amelala akaona bendera ya msalaba sio ya Yesu inashinda vita. Kesho akabeba akashinda manchi mengi, na utawala wake wa Rome, ile Rome Empire ikawa kubwa zaidi duniani. Akakubali kuwa Mkristo. Toka mateso ya kina Paulo, mateso ya kina Petro, Konstantino akatangaza Ukristo ndio dini rasmi ya dunia. Ukristo ndio dini rasmi ya dunia. He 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 ho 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 ho, Yesu astahili heshima. He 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 ho ho ho, Yesu astahili.